Ugali mtamu.
Tunakula ugali na sukari.
Weka ugali na sukari, weka hiyo.
Weka ugali na sukari. Tunakula ugali na sukari. Tunakula ugali na sukari.
Yes, sir. Yes, sir. Sir. What you? Yes, sir. Safi. What you? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Safi.
Leta nilo ugali sukari hapo chukua kamera.
Kwa Mkapa. Kwa Mkapa. Hata maiki zake za mchongo.
Kweli kweli ya kumfunga Bamako. Tena mtamu kweli kweli, tukutane kwa Mkapa, ugali umeshalika, Bamako achomoki.
Kwa Mkapa. Sasa kwenye simu tunaye Predator. Kwenye simu tunaye nani? Tuteteme kwanza kama tuongea na tuteteme taratibu. Wananchi wapo tayari kwa shangwe tarehe 8 Jumatano. Lakini pia niwapongeze mashabiki na wanachama mmejitokeza mchana huu hapa ya kuhakikisha uzi wa shangwe la Jumatano hapana. Makofi mengi sana. Kuna changamoto hapa ya microphone na huyu DJ ni vile tukavaa jezi ishaanza kuwa na mashaka naye. Ameamua kuvaa jezi yetu, lakini tumemuelewa dhamira yake. Sasa kabla hatujawaambia jambo kubwa ambalo limetuleta hapa, jana usiku na asubuhi yuko mtu mmoja kwa mapenzi yake tu yeye mwenyewe ameamua kuichafua klabu yetu. Anasema kijana wake miaka 4 ambaye tumekaa naye alikuwa anateseka, na mateso aliyokuwa anayapata alikuwa analishwa ugali na nini? Ugali na nini? Sasa leo hapa tutamuonyesha kwamba sisi ugali. Hii Yanga ni klabu kubwa sana sana kwa mtu kukaa nyumbani kuita mwandishi kuizungumzia. Yanga ishavuka hizo level. Tushapita hizo level za mtu kukaa nyumbani kuita waandishi kuzungumzia. Ishavuka. Na hii katika historia yake Young Africans. Young Africans katika historia yake DJ haikuwa na kubembeleza mchezaji. Hii Yanga katika historia yake haijawahi kuwa na shida ya kubembeleza mchezaji. Hii tunasema kwa sauti kabisa hapa Buguruni Chapa. Hii klabu ina zaidi ya miaka 80. Hii klabu wachezaji ndio wana shida ya kuchezea Yanga. Yanga haijawahi kuwa na shida ya kubembeleza wachezaji. Hii tunalisema kwa sauti kabisa hapa tumesimama. Hii timu imetoa mataji 28, imetoa mataji ya Ngao, imetoa mataji ya Kagame, imefanya vizuri michuano ya kimataifa kwa kuthamini wachezaji tofauti tofauti. Wako magwiji mbalimbali wamepita kwenye klabu yetu na wameacha historia kubwa. Hatujawahi kumbembeleza mchezaji na hatawahi kumbembeleza mchezaji. Wako watu wanaumia, wanateseka, wanahangaika kuhakikisha Yanga inasonga mbele. Wananchi mmekuja hapa mchana wa jua, jua linawachoma, lakini mmesimama kwenye shangwe kwa ajili ya kuhakikisha Yanga inasonga mbele. Hatuko hapa kwa ajili ya kumbembeleza mtu awe Yanga, na haitakaa itokee. Haijawahi kuwepo, haipo, haitakaa itokee. Young Africans.
Mwezi wa 3 2023 pale Benjamin Mkapa tutakuwa na jambo kubwa kwa ajili ya klabu yetu. Sisi tulishawaambia toka mwanzo, mpira kwetu sio vita. Sisi mpira kwetu ni burudani. Sisi mpira ni nini? Mpira sio vita, ndio maana hatukuwahi kuambia kwa Mkapa nini? Walisema kwa Mkapa nini? Waarabu wakaja hao. Na hii tuliweke sawa. Sisi Young Africans mwaka 2019 rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said alisaini makubaliano ya mashirikiano kati ya Yanga na klabu ya Raja Casablanca. Si mnakumbuka? Makubaliano yale ni kubadilishana uzoefu wa uongozi lakini pia wa timu. Ndugu zetu Raja ambao ndio tulisaini nao makubaliano, Jumamosi wakampa mtu ngapi? Jumamosi wakampa mtu ngapi? Jumapili wananchi tukampa mtu ngapi? Hayo sana makubaliano. Hayo ndio makubaliano ambayo rais wa klabu yetu aliyasaini na Raja Casablanca, na sisi kama marafiki wakubwa wa Raja Casablanca tunawafuatilia vizuri mpaka kule. Sasa wananchi, Jumatano tuna mechi dhidi ya Real Bamako. Wametokea wachambuzi hapa wasiojua mpira, wachambuzi wasiojua mpira wametaka kuwaaminisha kwamba Yanga ni timu ambayo inatakiwa ishinde mwaka mzima. Yaani ikipata sare Yanga ni kesi, tutasakamwa wiki nzima kwenye mitandao. Lakini Monastir aliongoza kundi letu alienda pale Bamako, yeye alisawazisha goli. Sisi tulitangulia kufunga, mwishoni wale wakasawazisha. Ndio football hiyo. Tumeshapata alama 4, tuna mechi mbili za nyumbani, ukijumlisha tukishinda inshallah
ni alama 10.
Kwa hiyo asitokee mtu akatoa njiani. Tumekubaliana kwa pamoja, Young Africans ni timu kubwa, na Jumatano kwa Mkapa kuna nini?
Kuna nini?
Sasa hili shangwe lisiwe la maneno. Hapa tumeongozana na mkataji wa tiketi, na hii ni fursa ya kipekee kwako mshabiki na mwanachama Young Africans. Hapa leo unapata fursa ya kukata tiketi live
na ndugu zako
na ndugu zako huko Mtwara, Kigoma, Morogoro, huko Dodoma, watakuona wewe ni mwananchi wa mfano, umekuwa wa kwanza kukata tiketi kwa ajili ya kwenda kupata shangwe Benjamin Mkapa. Tiketi zetu zinapatikana pale pale, unakata sasa hivi live hapa Azam TV tuko nao live, na waandishi wengine wa habari wa vyombo mbalimbali wako hapa. Kata tiketi yako pale kwa ule bwana mwisho, mzunguko ni shilingi 3000. Naona mwananchi anawahi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.